Mtazamaji wa ITV popote ulipo, karibu sana katika kipindi hiki cha Jungu Kuu. Siku yetu ndio hii hapa ya kujidai. Mimi Bichau hapa pamoja na wewe unaitufuatilia, kwa sababu tunaamini kabisa ikifika muda huu hapa tunakaa vizuri kabisa, tunapeana mipango, tunakaa vizuri kabisa, tunaambiana ukweli.
Mhm.
Wakati mwingine ukweli mchungu, lakini hakuna namna, ndio dawa.
Kabisa.
Na utaratibu wetu ndio ule ule, ukweli tuambiane na udugu wetu unabaki pale pale.
Udugu wetu pale pale
Leo pia ni siku nyingine nzuri sana, tumekutana hapa tukiwa na wewe unaitufuatilia hapo, tukiwa tumependeza kweli kweli.
sana sana.
Tumevalishwa na Kiskuna pale Magomeni Kagera. Unaweza ukaenda pale ukampata akakupatia vitambaa vya kila namna, ukiwa una harusi, una kitchen party, una single, unataka kufunga sare, wewe tu karibu sana unaweza kumfuata pale.
Mm. Mm.
Lakini pia unaweza kumpigia simu kupitia namba yake ambayo ni 0715 26 26 01.
Mm.
Mpigie simu basi mambo yanakuwa super kabisa. Karibu, mimi naitwa Hatia Omar, Mama Senyorita wife material, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi.
Swadakta.
Konabi cha usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati, hakunaga. Lakini pia yeye ni fundi wa ndoa.
Mm.
Tuko na wewe hapo unaitufuatilia hapa sasa hivi, maana sisi peke yetu wawili hata vinogi bila wewe.
Kabisa kabisa.
Tuko na wewe hapo leo. Pia tunalo jambo letu zuri ambalo tunalizungumza hapa, na lengo ni kama kawaida yetu ni zuri.
Mm.
Lengo ni kuweka sawa baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa haviko sawa.
Mm.
Wakati mwingine kama binadamu kukosea ni jambo la kawaida kabisa kabisa, lakini baada ya kukosea unaambiwa kwamba umekosea.
Mhm.
Sasa busara ni kurekebisha pale ulipokosea ili maisha yaweze kusonga mbele vizuri kabisa. Inawezekana tukazungumza jambo likakugusa wewe na wafanyakazi wenzio hapo kazini, inawezekana tukazungumza jambo likakugusa wewe na wapangaji wenzio hapo nyumbani, inawezekana tukazungumza likakugusa wewe na majirani zako, lakini wakati mwingine wewe na ndugu zako, marafiki zako, hata na watoto zako.
Kabisa.
Lengo letu ni zuri kama tulivyosema, kuweka vitu sawa sawa. Leo tunachokizungumza bwana, tunazungumzia madada zetu wa kazi wako pale nyumbani.
Mm.
Ni watu muhimu sana kwenye maisha, na ndio maana tunawatafuta, tunawahitaji. Leo kuna watu hata wameacha kazi kwa sababu tu kakosa dada wa kazi pale nyumbani.
Mm.
Hawezi kuacha watoto peke yake, hawezi kuacha nyumba peke yake. Kwa hiyo yeye akaamua kuacha kazi kwanza mpaka atakapopata dada wa kazi atarudi kazini. Kuna mtu leo tunavyozungumza ofisi hafungui tena, labda mwenyewe ana saluni yake au ana duka lake, hafungui tena kwa sababu sina msichana wa kazi, kwa hiyo sina wa kumwacha na mtoto nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo ofisi imesimama kwa sababu tu amekosa dada wa kazi pale nyumbani. Kwa hiyo hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo wao ni watu pia muhimu sana sana kwenye maisha yetu.
Mm.
Haswa wakina mama, mtakuwa mashahidi katika hili, mnalijua namna ambavyo tuna haha tukiwa tunatafuta wadada wa kazi, au labda una watoto, una mtoto mdogo na wewe umeajiriwa, kwa hiyo unaona umuhimu wa yule dada pale nyumbani mkubwa sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo nao pia ni watu muhimu sana, lakini wapo baadhi ya watu ambao hawauoni umuhimu wa huyu dada haswa anapokuwa naye pale nyumbani, na ndio maana baadhi yao wanakuwa wanawafanyia wakina dada hawa vitendo ambavyo sio vizuri.
Mm. Mm. Ni kweli.
Vipo vingi, lakini leo tukizungumzia Bichao, tuzungumzie wale wakina mama ambao dada akavunja kikombe.
Mm. Mm.
Ah, ushavunja kikombe, mwisho wa mwezi ninakukata.
Mm-mm.
Kaunguza mboga, aha, utailipa. Yaani namna hiyo, yani anamchukulia sio kama ni mtu wa namna gani, kiasi kwamba kuna baadhi ya wakina dada leo mwisho wa mwezi ukifika anachukua 10,000, 15,000.
Kutisha. Mm.
Hela nyingine zote amekatwa kwa sababu alivunja kikombe, kwa sababu sio alipoteza kijiko kwenye maji, yani kwa sababu za namna hiyo ambazo ukiziangalia wakati mwingine ni vitu vya kibinadamu.
Mm. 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 Ni kweli kabisa.
Ni kweli wewe Bichau, tangu kukua kwako mpaka leo hujawahi kuvunja kikombe, hujawahi kuvunja sahani, ulivunja makusudi, bahati mbaya.
Ah, lazima nivunje, hata si makusudi, na bahati mbaya.
Sasa kwa nini huyu dada akivunja iwe habari mpaka akatwe mshahara wake?
Mm.
Hilo ndo la leo, tunaanzia hapo, lakini tutasonga zaidi.
Mm. Mm. Kuna msichana mmoja alikuja pale nyumbani, msichana wa kazi. Basi nikakaa naye, kwa bahati mbaya alivunja chupa ya chai. Mimi nikamwambia, lakini kabla sijarudi, nilipofika nyumbani watoto tena, bibi, dada kavunja chupa ya chai, bibi. Mimi sijajibu hapo. Basi ye mwenyewe akaja akanambia, mama, nimevunja chupa ya chai. Nikamwambia bahati mbaya, unajua binadamu anaishi mwisho wake nini? Kufa. Kwa hiyo hiyo chupa ya chai ahadi ilikuwa imeshafika.
Mwisho wake umefika.
Basi yule msichana hati ya sijisifu alipiga magoti. Akanambia kuna wakati nilifanya sehemu fulani, alinitajia, nilifanya sehemu fulani Bichao, lakini niliondoka na 500.
Hela yote imekatwa.
Niliondoka, hati ya mwanangu ananambia huyo msichana, niliondoka na 500, Leo wewe unakuja kuniambia kuwa bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Mungu akubariki yule msichana. Kwa maana hiyo, hata ulichokizungumza mwanangu, pamoja na watizamaji, kwa sisi wanawake baadhi wengine ndo kama hivi, bahati mbaya, binadamu anazaliwa mwisho wake kufa, lakini kuna wengine hawaioni bahati mbaya kwa hawa wasichana wetu. Ni kweli tunawalipisha, ni kweli tunawatolea mpaka maneno mabovu mabovu. Sisi wenyewe vile vile tunakosea, sisi wenyewe vile vile tunavunja vitu. Wakati mwingine sasa, aya, glasi yangu, glasi zote nazimaliza, mie mkono wangu naye, mie mkono wangu naye. Lakini sawa, ingawa mkono wako wa kuvunja vunja hukujiadhibu, lakini kwa nini wasichana wetu leo hii tunapoadhibu? Kwa kweli hili tunakosea. Leo fikiria, mtoto amefanya kazi mwezi mzima, anaondoka na 500. Fikiria, pengine wazazi wake huko wanasubiria hicho hicho ambacho utakachompa wewe kidogo, kwa vile ndo anakula pale, labda ndo anakaa pale kidogo tu, na yeye vile vile ana matarajio yake, anataka kununua, lakini asilimia kubwa wengine anawapelekea wazazi wao.
Wanasubiria chochote kitu.
Ndio utamaduni wao, ndio mipango yao, ndio maelewano yao na wazazi wake. Leo umempa 500, atairushaje hiyo hela ya kutolea? Iko wapi? Kwa kweli tunafanya dhambi. Hamna hela ya kutolea 500, utatoa nini?
Kwanza ataituma 500 ya kazi gani?
Unaona eh? Kwa hiyo asilimia kubwa sisi wanawake kwa kweli tunawalipisha hawa wasichana, tunakosea, hatuwatendei haki, kwa sababu hakuna aliyekamilika zaidi ya Mwenyezi Mungu.
Hatuwatendei haki. Na bahati mbaya ipo.
Na ipo kwa sababu tukisema ipo na mwanangu hatia, hata wewe vile vile mambo mengi umeyafanya eh? Unamkanyaga mwenzio kwenye daladala, bahati mbaya.
Ndio.
Unaunguza chakula, bahati mbaya.
Ndio.
Unamkosea mumeo, bahati mbaya. Bahati mbaya zipo namna moja au nyingine, ina mapana yake lakini
Lakini sasa kwa wao baadhi yao bahati mbaya anaiona atakayoifanya yeye. Yaani siku atakayovunja yeye chombo ndo bahati mbaya. Ila akivunja dada, hakuna cha bahati mbaya, ulikusudia, mzembe, utalipa.
bahati mbaya tena na maneno mabovu mabovu anakuletea lazima.
Mnanimalizia vyombo vyangu kabatini, tangu umekuja wewe, hanywi maji akamshuka mtoto wa watu.
Kulikuwa na maglasi chungu nzima, kulikuwa na masahani yangu ya udongo chungu nzima. Leo hii hata mgeni akija cha kumtilia mimi sina kwa ajili yako wewe. He, nimefanya kosa bibi kukuleta hapa, imekuwa fimbo ya kunipigia tena. Atasema maneno chungu nzima mwanamke kama huyo. Ndio sisi wanawake, lakini twendeni mbele, turudi na nyuma, tuangalie ubinadamu uko wapi. Kama wewe unavyojiona umevunja kwa bahati mbaya, na huyo mdada vile vile kavunja kwa bahati mbaya, kwa sababu binadamu anazaliwa mwisho wake kufa.
Kweli. Kweli. Tukiachana mambo ya kuvunja vyombo, maana wanavunja sahani, wanavunja vikombe, wanavunja glasi, na wakati mwingine wakiosha vyombo wanaenda kutupa na vijiko. Yaani kwenye yale maji machafu yale wanayomwaga, wanaenda kumwaga na vijiko. Unaweza kukaa mtu nyumba ulikuwa na vijiko vya kutosha tu.
Ndio.
Siku unaibuka labda kuna wageni na nini, leteni vijiko, vijiko viko viwili au viko vitatu. Wana tabia hizo. Lakini pia Bichao kuna hii ya kuunguza mboga. Msichana kabandika mboga kwa bahati mbaya, labda kajipitiwa na usingizi, kwa bahati mbaya vyovyote itakavyokuwa, lakini mboga ile ikaungua. Huyu mama ni either utailipa kama una hela yako ndani, ulipewa mshahara kama ni wa mwezi uliopita, kama ni wa miezi miwili iliyopita, toa, nenda kanunue mboga, njoo ubandike hapa. La sivyo nikitoa hela yangu utanilipa, nitakukata mwisho wa mwezi. Anakatwa kweli msichana hela kwa sababu ameunguza nyama, kwa sababu ameunguza maharage.
Hati ya mimi nimeshaona kuna msichana nimemkuta anakwangua ukoko ule uloungua. Kwa nini kaunguza ubwabwa? Basi huo uliounguza toa toa, kasimamiwa, anakwambia na mtoto wa bunduki.
Ndo utakula wewe.
Utoe huo wa juu juu, mtoto anautoa. Haya, huo ukoko utaula. Mimi nikamwambia, rafiki yangu, bahati mbaya. Hakuna cha bahati mbaya, hakuna cha nini. Huyu kazoea huyu siku zote kunitia mimi hasara.
Mzembe huyu.
Basi kwa taarifa yako, huo ukoko ulioungua huo ndio utakaoula. Na kama ukula nakupiga. Na kweli kuna baadhi leo mwanangu hati ya pamoja na watizamaji, wasichana tunawapiga kwa bahati mbaya yetu sisi. Ina maana wewe mwanamke mwenzangu, tangu ulivyojua kupika hujaunguza kitu chochote eh?
Ajabu.
Hujaunguza wali, hujaunguza maharage, hujaunguza nyama, hujaunguza mchicha, hujaunguza kitu chochote wewe tangu kuzaliwa kwako au tangu kujua kupika, hujaunguza kitu.
Na ulivyounguza ulipewa adhabu gani kubwa kiasi?
Nani alikuadhibu? Ndio kwanza umesema aya, bahati mbaya, ngoja nigeuze kama maharage tena, nipe hayo maharage.
Unahamisha sufuria.
Unahamisha sufuria au ile tena unaikosha, unachukua maharage tena unarudisha pale pale, unarudisha, unatia maji, unarudisha jikoni. Ai, bahati mbaya wenzangu. Ina maana bahati mbaya iwe kwako wewe, lakini kwa mdada huyu bahati mbaya iwe haipo, mpaka kuchukua jukumu la kumkata pesa zake, ndio mpaka unachukua jukumu la kumlisha matandu au makoko yaliyoungua, tena unamsimamia na mtoto wa bunduki. Wewe naye binadamu, kama ulivyomzaa wewe mtoto ukamweka tumboni miezi 9 kwa uchungu, na huyo vile vile mzazi wake kamwonea uchungu.
Kuna mwingine msichana aliunguza chakula kama hivyo, akaambia aha, basi hichi chakula kilichoungua utakila wewe tena mpaka kiishe, ikiwa siku 2, ikiwa siku 3. Yeye na mwanae na mtoto wake sio na watoto wake wanaagiza chipsi lete. Kwa hiyo anakula chipsi, yeye anakula kile kilichoungua na mpaka kiishe. Kwa hiyo zikiwa siku 2, zikiwa siku 3, atakila mpaka kiishe.
Hiyo naye dhambi
Na unyanyasaji haswa.
na unyanyasaji. Kwani hizo chips yeye dada hazitaki, anazitaka na zilivyokuwa tamu na zinavyonukia, eh?
Na zilivyokuwa tamu basi.
Leo wewe ununue chipsi kama na kuku kama mishkaki, ukae pembeni wewe na watoto wako unakula. Huyo si mtoto wako vile vile? Ndio maana nakwambia uchungu ndio ule ule mmoja, asikwambie mtu, asikwambie mtu.
Kweli.
Wewe mwanao unampenda sana huyo, na huyu vile vile ni shida tu, haina sheria ndugu yangu. Na sio shida, kazi ni vitu vya muhimu sana. Katoka nyumbani kaacha familia yake kuja hapa kufanya kazi. Sasa mjumuishe huyo naye vile vile ni mtoto wako.
Kweli.
Tuwapende jamani, tusiwaadhibu kupitiliza kiasi hicho. Mkanye kama mtoto wako. Siku nyingine wewe desturi yako hii, kwa mfano wewe unafanyaje mpaka kila siku mwanangu unaunguza unguza? Mkanye, mweke kitako, mwambie desturi hii, kwa sababu inawezekana kabisa hata huyo mzazi wake huko anakutegemea wewe kwa malezi.
Ndio, ndio.
Mama, ili kwanza tulifahamu sisi wanyanyasaji, kuna baadhi leo hii huko waliko wazazi wake wamekukabidhi wewe huyu mtoto, umfundishe kila kitu. Pengine bahati inaweza kutokea hati ya mwanangu mpaka mchumba yule baba kule anasema maskini mwanangu yuko kwenye mikono salama. Sasa wazazi wake wanajua kuwa huyu mtoto wetu yuko kwenye mikono salama, mfundishe kupika vizuri, mkanye, lakini kiutaratibu na kiustaarabu. Sio kama kakosea kitu leo, weye nitakupiga mimi, ukatafute chipsi na ngamia zilipo, ukae kitako ule na watoto wako. Na huyu bibi wenyewe wanahesabu ni mtoto wako vile vile.
Habari ndio hiyo. Basi hilo ndio tunalizungumza leo. Leo tunazungumza na wewe bi mkubwa hapo ambaye unaishi na mdada hapo nyumbani wa kazi, mnasaidiana. Kwa sababu wewe unamsaidia kwa sababu umempa kazi na unamlipa mshahara, lakini na yeye anakusaidia wewe kwa sababu unamhitaji, na ungekuwa umhitaji ungemuondoa ubaki peke yako, lakini uthubutu.
Kabisa.
Maana kazi wewe pia inakusubiri, kama ni biashara zako pia zinakusubiri, mume naye anaondoka, watoto wanabaki nyumbani. Dada atadeki, dada atapika, dada atafua, dada ataosha vyombo, dada atasimamia nyumba, dada ataogesha watoto, dada atapeleka watoto shule.
Kabisa. Mwanangu.
Tena ikiwezekana yeye anafanya kazi nyingi kuliko hata wewe hapo ndani.
Kulikoni kabisa kabisa.
Kwa hiyo tuwaheshimu, tuwashukuru. Inawezekana kweli wakawa wanafanya wakati mwingine uzembe, tutauzungumza. Lakini hebu fikiria kama angekuwa ni mtoto wako uliyemzaa kaunguza maharage, ungewambia kaitafuta 3,000 ya maharage aje anunue?
Haiwezekani.
Ungemkata kwenye hela ipi?
Huu mkate.
Haiwezekani. Kwa hiyo tuwachukulie hawa nao pia kama watoto. Tena wengine hiyo mishahara yenyewe mnayowalipa si mishahara, si lolote.
Binadamu.
25,000, si 30,000, si 50,000, na bado unamfieka fieka dada watu na kuja kumpa 13,700. Wewe uko kazini kwenu mnakofanya kazi ukosei? Unakatwa mishahara mara ngapi?
Unakosea.
Kama anakosea unamuonya. Wewe mbona unapewa memo kila siku uko kazini? Si unakosea? Wanakupa memo lakini kamshahara kako kako pale pale. Na wewe pia kama anakosea mseme, mrekebishe, mshahara wake muachie.
Mpe.
Tunapumzika. Tunarudi bado tuko na wewe, tunazungumza kiroho safi. Ukweli tunaambiana hapa na udugu wetu unabaki pale pale.
Udugu wetu uko pale pale.
Shukrani sana mtazamaji wa ITV kwa kuendelea kuwa nasi na karibu sana. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hili hapa ni Jungu Kuu, Hati ya Omar, Bicha Usiku, Binti Salim, tuko na wewe hapo leo. Pia tunachokizungumza inawezekana ikawa kinakuhusu moja kwa moja, kama si wewe, jirani yako, ndugu yako, rafiki yako, vyovyote tutakavyokuwa, na kama hayupo hapo mwambie ujumbe huu leo wa kwake.
Mm.
Sisi wanawake tuna tabia sana ya kulalamika.
Sana.
Hatutaki unyanyasaji wa kijinsia, hatutaki wanawake wanyanyaswe, hatutaki watoto wanyanyaswe.
Mm. Mm.
Na kitu sahihi ni kitu sawa, lakini tupo baadhi sisi wenyewe wanawake pia tunafanya ukatili kwa wanawake wenzetu.
Sana. Mm. Mm.
Huyu dada wa kazi ni msichana, yuko hapo, ametoka nyumbani kwake kwa wazazi wake, kaja hapo kufanya kazi, na wazazi wake ulizungumza nao, inawezekana wanaamini yuko pale na yule dada ni sawa sawa na mamake, atamwangalia, atamjali, atamtunza. Lakini wewe unafanya ndivyo sivyo, unamnyanyasa, unamtesa na mambo mengi tu tunayafanya. Leo tukazungumza baadhi yenu mnawakata mshahara wa dada kwa sababu tu amevunja glasi. Wewe hujawahi kuvunja glasi tangu uzaliwe.
Mm. Unavunja.
Tena wakati mwingine huyu dada anaweza kumwambia bandika maharage, bandika nyama, amebandika.
Mm.
Unamtuma tena nenda dukani, anakwambia dada, nimebandika nyama, nitaiangalia usijali.
Mm. Mm. Mm.
Wewe mwenyewe pia unajisahau, nyama inaungua huko hapo hapo.
Naungua. Mm.
Na wewe tukufanyeje? Au kwa sababu ndio wewe tena ndio bosi, ndio ushakuwa bosi. Hata kama ni bosi umekosea, pia una haki ya kuambiwa umekosea.
Mm. Kweli.
Na kama unaamini umekosea kwa bahati mbaya, na huyo dada pia kukosea kwa bahati mbaya inawezekana.
Mm. Sana, sana.
Tukubaliane hapa, kukosea kupo kwa bahati mbaya, lakini pia uzembe wakati mwingine upo.
Mm. Mm. Mm.
Bichao, pamoja na haya leo tumezungumza upande wa hawa mabosi, turudi huku kwa upande wa madada.
Mm. Upande wa mabosi. Ndio.
Tumewatetea, lakini nao wakati mwingine hata huyu bosi wake anamkata huu mshahara kwa hasira, tuna ghadhabu.
Mm. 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 Mm.
Kashasema naye we, kashaongea naye we, kashasema naye we, kashaongea naye, lakini anajirudia yale yale.
Yale yale.
Kila kukicha anavunja vikombe, kila kukicha anavunja bakuli, kila kukicha anaunguza mboga.
Mm. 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 Mm.
Yaani matatizo yanakuwa yanajirudia. Anaona sasa huyu adhabu yake labda nikimkata mshahara labda anaweza akajirekebisha.
Mm. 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 Kuna mwanamke mmoja aliniambia kwa Bichao, mimi nilikuwa na vijiko dazeni 5. Hebu fikiria mna vijiko vingapi?
12 mara 5.
Anasema sasa hivi nimebakia na vijiko 7 hivyo humo.
Hata dozen moja haifiki.
Nilikuwa na visu kwa sababu nilikuwa sitaki hivi, tuseme nikiona kitu tu kimepungua mimi najaliza. Nikiona kitu lakini sasa nikakaa nikajiuliza vinapungua punguaje?
Vinaenda wapi?
Vinaenda wapi? Siku ambayo walikuja kusafisha karo, mama mna vijiko, mama mna visu, mama uma masufuria madogo madogo yale, mama glasi zilizovunjika imejaa.
Uma.
Ni kweli hata pamoja na watizamaji wetu, kuna baadhi leo hii ya wasichana wetu vile vile wazembe. Ili nalo lipo, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kuna baadhi ya wasichana wetu nyinyi wazembe, tena ni watu wenye dharau.
Tena kama unaweza kusema kama wana makusudi hivi.
Wana dharau. Yaani hati ya wanadharau mbali ya kuvunja. Mbali ya kuvunja. Hata nikupe mfano mwanangu ulio hai, nilikuwa na msichana mimi. Nani ukoko? Ukoko sio ule wa kuungua kabisa, au ule rangi ya brown. Rangi ya brown si unautia mchuzi ule? Unauchanganya na matandu mwanangu, unautia mchuzi, unakula unashiba. Basi dada anasema kwanza yeye upolo hali. Kama hali anauchanganya dada kwenye ule msufuria, utakuta wali umeunga nakwambia na mikoko ule.
Anaujaza maji yani.
Namwambia wewe.
Hiyo israfu sasa.
Unajua mimi natoka na juu, saa ingine natoka na mvua hapa. Jua langu, mvua yangu, kutafuta riziki yangu mimi na yako wewe na watu wengine walionizunguka. Sasa ikiwa wewe huli, basi waacha hata watu nimeshakuelekeza mahali pa kwenda kuwaambia watoto watakuja wataula huu.
Acha watakula.
Leo wewe unautia maji. Kweli kama wewe unautia maji huu wali, huu ukoko, haya matandu, kuna mwenzio tangu asubuhi kikombe cha kahawa hati ya hawakijui kiko wapi.
Unaumwaga kwa makusudi.
Lakini kweli kuna baadhi ya wasichana wetu na nyinyi vile vile waharibifu. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Tumewapa haki wale kina mama wanataka kukukateni kwa hasira, maumivu.
Kwa maumivu.
Labda akifanya hivyo atasema kidogo labda itakuwa nafuu. Hata kama akikukata lakini anaumia, kwa wewe umemuumiza.
Kuna mwingine Bichao simu yeye, yani vitu vinaungua simu.
Sasa
Au hivyo kuvunja sahani, siku kuvunja vikombe huku anaosha huku simu iko hapa.
Iko begani.
Halo. Mpaka tena akachekeshwa, sijui kacheka, kateleza, kavunja. Yaani naona kabisa sawa kavunja, lakini kavunja kwa uzembe.
Ule hata ni uzembe tena. Wakati mwingine ugali nakwambia, nasonga ugali uko hapa nani, tuseme hata nazi anachuja hivi na simu. Asilimia kubwa wanangu, kwa kweli simu mmeziweka kipaumbele sana, na kama mmezipa kipaumbele sana simu hizi zinaharibu kila kitu, zinaharibu kwanza hata utu wenu unaharibu.
Ndio zinawaharibia kazi.
Unaharibu vipi utu? Wakati mwingine anakuja mgeni, badala kumshughulikia yule mgeni, karibu karibu, kiubinadamu ndo ustaarabu, lakini subiri subiri, unakwenda karibu, anakaa hapo, wewe unaendelea na simu, mgeni yuko peke yake, hajui afanyeje. Mpo vile vile wasichana wetu nyinyi, mbali na kuvunja kitu na ustaarabu hasa uliokamilika wa kukaribisha wageni, mnakuwa hamna hamfa.
Bichao na hapo kwenye simu tena ukute ndo kapigiwa tena, kama ndo na boyfriend, kama kapigiwa na ampendaye yoyote unamjua mwenyewe, ndo kashabandika yale maharage tena kule jikoni.
Ndio, ndio, ndio.
Akishasikia ile simu imeita, halo mama, yeye ni kikiri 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 chumbani.
Kicheko nakwambia,
Chumbani kwake, si ndo nyumbani hamna mtu tena hapo.
ndio hamna, yuko peke yake.
Chumbani kwake. Akishaingia chumbani kwake, bibi anajifungia mlango akaa kitandani. Halo. Anajigaragaza tena, hello.
Wow.
Halo. Mpaka tena majirani wanampigia, we mwali unaunguza.
Jamani, kitu kinaungua hadi ndo atakurupuka tena simu, subiri subiri, simu anaiacha hapo, ndo akimbilie ile nyama. Nyama itakusubiri wewe mama. Mkaa kipimo shilingi 1000 au shilingi 2000 cha kwa
Sasa nyama hiyo Bichao wengine kama haupo kwenye tukio hilo linavyotokea, na kama ni mtu ambaye labda anajaza mboga kwenye friji, ile nyama mama inatolewa, inawekwa kwenye mfuko, unafungwa mfuko, unatupa kwenye matakataka, inatolewa nyama nyingine kwenye friji, inakatwa katwa, inabandikwa pale. Hasara kwa nani? Kwa
Kwa bosi. Hasara kwa nani? Nakuuliza wewe mdada wa kazi, bila shaka umekaa hapo kwenye sofa, umekaa kwenye kigoda, umekaa chini. Hayo mnayo wanangu, mpo. Wakati mtu ananunua vitu kuweka kujaza kwenye friji, sio kama ana pesa nyingi sana. Yote kukataa wewe usipate shida na ile familia ya pale iliyozunguka wasipate shida, ndio hiyo kidogo kidogo. Leo wewe utaona ushaunguza hii, unachukua nyingine. Mwenzio ananunua vitu kwa mahesabu, ananunua. Ukisikia hela ngumu ngumu kweli kweli, sio maskhara, lakini anajinyima, anajibana kwa ajili yenu nyinyi, familia iliyokuwa nyumbani. Sasa wewe unachukua ile nyama nyingine ile unakwenda kuitupa, na umefanya makusudi, kwa sababu haiwezekani kama hiyo simu isikilize hapo hapo, chungu chako ikiapa, we mwenyewe uko hapo unasikiliza simu yako, lakini uko ndani hapa umeinjika nyama, hapa umeinjika maharage, hapa umeinjika mboga, inaungua mboga, unaiacha ile, unakwenda kuimwaga, unachukua nyingine unainjika. Palipotoka jino bibi pana pengo.
Habari ndio hiyo. Kuna wengine Bichao hasara, basi tu tena hasara. Kuna mmoja nishawahi kumsikia akasema mimi nimlipisha kwa makusudi kabisa ili ashike adabu. Utaratibu wa ile nyumba, maharage, nyama, maji ya kuchemsha ya kunywa, tutachemsha kwenye mkaa, tunafanya bajeti ya hii gesi.
Ndio. Ndio.
Tumekubaliana sawa. Basi bibi yule kumbe zake mama kama hayupo, yeye nyama anachemsha kwenye gesi, maharage anachemsha kwenye gesi, maji sio ya kunywa anachemsha kwenye gesi. Siku alokutwa mama anashangaa, mbona gesi siku hizi haikai?
Haikai.
Mbona gesi sio kama zamani? Kumbe bibi yule hataki hayo mambo ya kushika shika mikaa na nini hasia, ndo anachemshia vyote kwenye gesi.
Kucha kwenye gesi
Akamwambia mwezi huu gesi ikiisha utanunua wewe, na alinunua.
kwa mshahara wako. Unaona eh?
Lakini mwisho wa siku ni kwa sababu ya hasira.
Hasira. Hasira. Katoa mshahara wako kwenda kununua gesi, au kama alikutisha ni hasira. Haiwezekani. Mpaka maji ya kuoga. Maji ya kuoga yanachemshiwa mkaa. Maji ya kunywa vile vile yanachemshwa kwenye jiko la mkaa. Ushanielewa? Nakupa mipango wewe mdada wewe. Maji ya kunywa, jaza jiko lako, suza sufuria lako linjika, jaza maji, funika. Upo mama?
Na kuna vitu vingine sio lazima upikie gesi. Huu mkaa hati unaweza kuchemsha labda mchicha, labda hiki, ili nini kuokoa na kubana bana bajeti. Lakini wewe tena madhali jiko gesi imeingia jana, leo itanikoma. Kila kitu bibi, maji ya kuoga, maji ya kunywa, sijui vitu gani hata kwa kweli watoto wetu wengine wanataka kukateni mishahara kwa hasira.
Kweli kuna mmoja alinisimulia juzi, nilikuwa naongea na Neema Kibanda, swahiba wetu hapa hapa, akaniambia mimi nimenunua utumbo, nilikuwa na hamu ya supu ya utumbo, sijala siku nyingi, nikanunua utumbo kilo hizi.
Utumbo.
Nikasema utumbo huu nitasogea sogea nao siku mbili tatu.
Mbili.
Karudi nyumbani kamwambia dada, utumbo uweke hapo, tusafishie huku nje, maana ndani unajua shombo shombo na nini.
Shombo nzi na harufu.
Tusafishie huku nje, ngoja nikabadilishe nguo nije nikusaidie kukata. Mama kaingia ndani, dada pale nje kasikia sauti ya tamthilia yake anayoipenda, tangazo.
Aya. Kaacha.
Naam, ule utumbo aliuacha pale pale. Akakimbilia ndani, kaenda kusimama, anaangalia ile tangazo ya tamthilia leo usiku linaendeleaje. Mama kaangalia tamthilia yake mpaka alipotosheka. Kurudi nje, utumbo wameushambulia mbwa, wameushambulia
Kunguru.
kunguru. Bibi, kwenye sufuria vimebaki vipande vidogo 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 vidogo. Mtu kama huyo unamfanya nini?
Hapo hapo hasira.
Kama sio hasira tu utazipata, utajikuta una
Hasira. Shoga yangu, tamthilia kweli ina mafundisho mengi, nzuri, ina utamu wake, unaifuatilia, tunaifuatilia.
na ina utamu wake.
Lakini kipi zaidi hapo? Kipi hapo zaidi? Tunarudia tena tamthilia kwa kweli zinafundisha.
Tena kama sasa hivi kuna uzalo hiyo.
Oi bibi we acha.
Mambo maresh.
Yaani unaona nusu saa kama robo saa, mimi nilivyoona siku ya kwanza inaisha haraka kwa ule utamu.
Inaisha haraka.
Sawa, lakini tahadhari kabla hatari. Hata ungelinyanyua lile sufuria ukaenda nalo, yote ingekuwa mazuri.
Ukaingia nalo ndani.
Leo wewe umeacha pale kunguru halali yake, mbwa halali yake, ndege halali yake, kuku halali yake, wewe umekwenda ndani kwenda kuangalia tamthilia au kwenda kuangalia tu tangazo. Wewe kufa ukujui makaburi uyaone. Kazi nzuri. Kazi mwanangu nzuri, ithamini hiyo hiyo kazi kulikoni hata vile vishawishi ambavyo vinakuingia katika ubongo wako. Tamthilia unaacha bosi kaleta utumbo. Leo wewe unakwenda kuangalia tamthilia. Wewe mwanangu, we mwanangu we.
Kweli.
Kazi nzuri, narudia tena, si hapa kukosa kazi saa hizi tunatoka udenda mashamba huko. Lakini tuko mjini tunang'ara, tunapendeza kwa sababu ya kazi. Kwa hiyo ithamini kazi. Bosi akileta chochote kile kiheshimu, kithamini mwanangu, kipende.
Basi sawa, bila shaka tutakuwa tumeelewana. Tumeongea pande zote mbili. Tumeongea kwa hao ambao ndio mabosi wao sasa, ambao wanawakata mshahara, wakati mwingine hawawatendei haki, kwa sababu unaona kabisa huyu mtu kwa mtoto kakosea, lakini kakosea bahati mbaya.
Hasira. Sana.
Anatakiwa kueleweka, kwa sababu hata wewe pia bahati mbaya unakutana nayo hata katika mishemishe zako huko unakoenda. Lakini pia upande wa pili, baadhi ya wadada wenyewe ni wazembe kupita kiasi, yani wazembe, unaona kabisa huu ni uzembe.
Kabisa. Uzembe.
Kwa hiyo wakati mwingine bosi zenu wanafanya hivyo ili labda ukishaona mwezi huu nilikatwa, mwezi ujao labda atakuwa makini kidogo ili mambo yaende vizuri. Lakini lengo ni zuri na wote wawili tuna shida. Wewe bosi una shida na msichana, msichana pia ana shida na wewe kwa sababu ana shida na kazi apate huo mshahara.
Sana, sana, sana.
Kila mtu ana shida, kwa hiyo tuishi vizuri kwa amani ndani ya nyumba, maisha yaendelee. Bila shaka tutakuwa tumeelewana na tumemaliza.
Kabisa.
Mimi naitwa Hatia Omar, Mama Señorita Wife Material, mtoto wa fundi cherehani. Mimi mwenyewe pia fundi kwa naibu cha usiku binti Salim, bonge la mtangazaji Afrika ya Mashariki na Kati. Hakunaga.
Hakunaga.
Tunakutakia utazamaji mzuri wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa ITV Super Brand Afrika Mashariki.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.